And a Kericho County school is counting losses after fire broke out at 9 a.m. this morning. The fire gutted down the school dormitory housing more than 100 students. No one was injured in the incident. Area MCA Paul Chirchir complained over what he called insufficiency of the Kericho Fire Department.
Eh. Yami yoto. Kait keny kabisa.
Kusema pole sana kwa sababu ya mkasa wa moto ambao umetokea pande hii ya Sitotwet Secondary School. Asante kwa sababu hakuna mtoto ana mwanafunzi yeyote ambaye ameumia. Ile kitu imefanyika tu ni property imeungua, personal belongings ya wanafunzi imeungua, na tungependa ku appeal kwa county government na national government, Ministry of Education ipate kusaidia wanafunzi because tunaelekea kufanya mtihani. So watoto wakienda nyumbani watakuwa affected kwa mtihani. So tunaomba mattress na usaidizi wowote ile wanaweza patia shule.